Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa sasa kinachoendelea katika timu yetu ya Manispaa ya Kinondoni ni kwamba tunaendelea na usajili, ukizingatia kwamba tangu tarehe 1 mwezi wa 7 TFF ilitangaza kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Kwa hiyo kwa sasa hivi KMC tunachokifanya ni kuangalia mapendekezo yale ambayo kocha mkuu Thierry Hitimana alielekeza katika ripoti yake alipoikabidhi kabla ya kwenda kwenye mapumziko, na ndio kitu kubwa ambacho tunaendelea kwa hivi sasa. Lakini kuhusu kwamba watu wamekuwa wakiuliza KMC imekuwa kimya, hatujawa kimya. Yaani huu ndio utaratibu wetu na ndio sera yetu sisi kama KMC kwamba inapofika wakati wa usajili huwa hatunaga mambo mengi sana. Badala yake huwa tuna concentrate zaidi katika kuhakikisha tunafanya usajili mzuri. Kufanya usajili haimaanishi kwamba ili uonekane unasajili ni lazima uzungumze mitandaoni, ni lazima upige kelele, lazima upite hapa, upite kule. Hiyo haimaanishi kwamba unasajili. Unaweza ukawa kimya na ukasajili, unaweza pia ukapiga kelele, ukafanya celebrating kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye ukumbi. Lakini pia yote pia hiyo ni usajili, lakini inategemeana kwamba wewe umejipangaje ama wewe umejiandaje. Lakini sisi KMC utaratibu wetu inapofika wakati wa usajili huwa tunasajili kimya kimya, na tutakapomaliza sasa tutaanza kutambulisha mchezaji mmoja mmoja kwamba huyu sasa atakuwa ni miongoni mwa timu yetu ya Manispaa ya Kinondoni. Na kuhusu wachezaji ambao tutawaacha kwa sasa hivi bado, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuangalia kwamba ripoti ya kocha ilikuwa inahitaji nini, lakini pia kama itatokea kuna wachezaji ambao tunapaswa kuwaacha basi tutawatangazia umma. Kwa hiyo ukiona mpaka leo hatujatangaza mchezaji yote kumwacha, kwa hiyo tupeane muda kidogo, kwa sababu swala la kufanya maamuzi ya kumwacha mchezaji ni maamuzi magumu, na swala la kufanya usajili ni kazi kubwa, kwa sababu unapaswa kufanya usajili ambao utakuwa na mantiki na katika kuona kabisa kwamba msimu unaokuja utakuwa na ushindani kama ambavyo msimu uliomalizika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia mashabiki na Watanzania wote kwamba KMC tupo kazini, tunafanya kazi muhimu sana kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa bora, kikosi kinakuwa cha ushindani katika msimu wa 2020-2023. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.